Shoprite.
Karibuni ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Injinia Ivan Maganza, ni mwenyekiti wa TLP Taifa, lakini pia nilikuwa ni mratibu mkuu wa mambo ya uchaguzi ngazi ya taifa kuanzia kipindi cha mwaka 2020 na hadi hapa tunapoendelea nazo. Mbele yenu nimewaletea taarifa kuu ya chama cha Tanzania Labour Party kwa maana ya halmashauri kuu pamoja na viongozi wa ngazi ya juu kuhusiana na jambo letu la taratibu la uchaguzi. Kwanza tunasikitika sana baada ya kukaa uchaguzi wetu umeahirishwa ule wa tarehe ulibidi ufanyike tarehe 6 mwezi wa 3 kwa sababu zilikuwa zimetolewa, lakini zile sababu hazikuwa na ukweli wa aina yoyote. Na pia kama chama ngazi ya makao makuu, viongozi wa taifa kama mimi mwenyekiti wa vijana taifa, mwenyekiti wa mama taifa, makamu mwenyekiti taifa, lakini pia na wajumbe wa katibu mkuu wanawake taifa na wajumbe wengine wa idara ya vijana, tumejaribu kuangalia tukaona hili jambo lilikuwa lina mambo chini au nyuma ya pazia. Kwa hiyo kama chama, wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa halmashauri kuu wameweka signature zao ambazo ni hapa hivi tunaziona mbele zenu, za kuweza kusema kwamba hawakubaliani na kinachoendelea, na hii inatokana na kwamba katibu mkuu pia ni mgombea wa uchaguzi kwa nafasi ya tiketi ya mwenyekiti. Kwa hiyo ameona mazingira ya uchaguzi ni magumu kwake, amekuwa akisambaratisha chama kadri siku zinavyoendelea kwenda. Kile kikao alikivuruga yeye mwenyewe. Halmashauri kuu tulikaa tukasema ule mkutano ufanyike, lakini yeye akailisha, akasema ile bodi ya wadhamini imesaini barua kwamba mkutano uahirishwe, lakini bodi ya wadhamini imekataa kabisa kata kata kwamba wao barua walipeleka kwa saini na katibu mkuu. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Baada ya kuwa imeonekana kuna malalamiko mengi yametokea, katibu mkuu alisimama akasema uchaguzi utafanyika mapema sana mwezi wa 5, lakini wagombea ikiwemo pamoja na mimi waliandika barua kwenda kwa msajili kulalamika kwamba uchaguzi umeahirishwa kwa sababu kufuata kanuni. Chama kiliandikiwa barua kutoa maelezo kwa nini kimesimamisha uchaguzi bila kufuata kanuni, lakini kwa bahati mbaya ile barua alijibu mwenyewe katibu mkuu kama yeye peke yake, haikuwa tamko la chama. Kilichofanyika sasa hivi ameanza kufukuza viongozi makao makuu. Hivi ninavyoongea, mwenyekiti wa mama taifa amebadilishwa, ameweka mtu mwingine. Mnavyojua kupitia katiba ya chama chetu, mwenyekiti wa mama taifa anachaguliwa na mkutano mkuu wa mama taifa. Kwa hiyo tunachotuma taarifa kwenu ni hii hapa, naomba msikilize. Viongozi wote wa makao makuu ambao namaanisha wa vitengo, namaanisha vitengo vya vijana, wa mama pamoja na wazee, kwa pamoja na mkutano wa halmashauri kuu, azimio lake lililotokea tarehe 5 mwezi wa 3, tumekubaliana kwamba uchaguzi wa Tanzania Labour Party nafasi ya mwenyekiti utafanyika siku ya tarehe 18 mwezi wa 6. Narudia, uongozi wa chama cha TLP Taifa ukishirikiana idara zote za vijana ambao mimi ni mwenyekiti wake, lakini idara ya wazee ambapo katibu wake mmoja ameshafukuzwa, tukishirikiana na idara ya mama ambao mwenyekiti wake hadi sasa hivi tunapoongea amefukuzwa, amewekwa mtu mwingine, wamesema kwa pamoja kwa kupitia hizi signature hizi au saini za wajumbe wa halmashauri kuu wanataka mkutano ufanyike. Tumekubaliana kwa pamoja mkutano mkuu wa taifa wa kumchagua mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party utafanyika siku ya tarehe 18 mwezi wa 6. Hivyo taarifa iwafikie wajumbe wa mkutano mkuu wa TLP Taifa popote walipo kwamba chama makao makuu kushirikiana na idara utaandaa utaratibu wote na utayari uko tayari kwa ajili ya kukutana kwa ajili ya uchaguzi, na tunawajulisha wagombea wote kwamba wajiandae kwa ajili ya tarehe ya uchaguzi na watajulishwa kuanzia leo kwamba tarehe 18 mwezi wa 6 utakuwa ni uchaguzi wa chama cha Tanzania Labour Party kupata nafasi ya mwenyekiti. Labda wananchi wa habari niwarudishe nyuma kidogo. Kwa nini tunafanya uchaguzi wa mwenyekiti? Mwaka jana nadhani mwezi wa 8 tunaenda mwezi wa 9 tulipata msiba mzito sana. Mwenyekiti wa taifa alifariki. Hivyo chama chetu kimekaa hakina mwenyekiti wa taifa kwa takriban miezi zaidi ya 8. Sasa hivi tunaenda mwezi wa 9. Haijawahi kutokea katika chama chochote cha Tanzania. CCM walifiwa na hayati Dr. Magufuli, walikaa zaidi ya miezi miwili wakafanya uchaguzi wakapatikana mwenyekiti. Maalim Seif hayati alipofariki pia ACT walifanya uchaguzi wao baada ya mwezi mmoja. Hivyo hivyo katika chama cha NCCR Mageuzi, baada ya kuwa mwenyekiti amekosa sifa, walifanya uchaguzi mapema baada ya miezi miwili. Hivyo chama cha Tanzania Labour Party ni chama ambacho kimejizatiti sasa hivi kuja kuleta kuwasemea vijana, kuwasemea wamama, wazee na watoto kwa nchi hii. Hatuwezi tukaendelea kuahirisha uchaguzi kwa sababu sio na sababu yoyote. Hadi hivi ninavyoongea na nyie, katibu mkuu ametoa statement au kauli kwamba yeye ataitisha mkutano siku anayotaka yeye. Yaani anajibu hivyo na anajibu vyombo vya habari, anasahau kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 alitoa kauli kwamba uchaguzi utafanyika mwezi wa 5. Hivyo waandishi wa habari, naomba niwasihi jambo moja.
Tupelekeni taarifa hii kwa wajumbe wote taifa, lakini pia vyombo vya habari. Tunaomba pia watu wa haki za binadamu na utawala bora na demokrasia mmulike katika hili swala. Wakati tunaendelea kufanya huu uchaguzi tarehe 18 mwezi wa 6, tunaomba mjitokeze kuendelea hili swala kulimulika zaidi, ili uchaguzi unapokuwa unafanyika utakuwa huru na haki, na wagombea wote kuanzia sasa hivi mnaruhusiwa kuanza kuandaa mawakala wenu kwa ajili ya kuja kufanya zoezi la uchaguzi. Uchaguzi kuna kamati imeundwa, kwa sababu mimi nilikuwa mratibu mkuu, lakini kwa bahati mbaya nagombea. Kwa hiyo ofisi kupitia idara itaandaa kamati maalum ambayo itasimamia huo uchaguzi, lakini uchaguzi utafanyika tarehe 18 mwezi wa 6 hapa Dar es Salaam.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.